Na sisi kama chama tunalaani hiki kitendo ambacho jeshi la polisi mkoa wa Iringa wamekifanya. Na kama tusiposema na tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, ina maana hii kamata kamata itaendelea. Mimi kama katibu wa jimbo ninalaani vikali kitendo ambacho kimefanywa na jeshi la polisi mkoa wa Iringa na vitendo ambavyo vimefanywa na jeshi la polisi mahali popote ambapo vijana pamoja na viongozi wetu wakuu wa chama kukamatwa na kupigwa. Na mimi niungane na viongozi wetu wakuu wa chama, tutasema na sisi kama chama mkoa wa Iringa tutafungua kesi kwa ajili ya kulishtaki jeshi la polisi kwa kitendo hiki ambacho wamekifanya. Na mimi ninasema hatutaogopa. Hii ndio mwanzo. Tutafanya siasa za kistaarabu sana hapa Iringa, lakini hatutakubali kuonewa. Hizi siasa tunaomba polisi watuachie sisi Chadema na Chama cha Mapinduzi tuonyeshane nani bingwa. Hizi ni siasa, na kama polisi wanaona kwamba wao wanataka kufanya siasa, tunawaomba watoke huko ofisini, waachie hizo nafasi walizonazo, watoke nje tufanye siasa. Polisi kazi yao tunavyojua kwa mujibu wa katiba ni walinzi wa wananchi pamoja na mali zetu. Ndio kazi walionayo jeshi la polisi. Jeshi la polisi kazi yao sio kufanya siasa, bali ni kutulinda sisi raia pamoja na mali zetu. Hiki kitendo kinachofanywa hatutakikubali kama viongozi wa chama jimbo la Iringa mjini, na tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe mliopo, mimi kama katibu ninarudia kusema tutaingia kwenye uchaguzi tukiwa na nguvu, tutaingia kwenye uchaguzi tukiwa tuna ari mpya. Hatutaogopa chochote na wala hatutajali chochote. Tutafanya siasa za kistaarabu, lakini hatutakubali kuonewa. Na kama watatukamata, watatukamata sana na wapanue hizo maabusu zao, kwa sababu tutakwenda sana na hatutaogopa, kwa sababu tunachopigania, tunapigania haki zetu na tunapigania haki za wananchi wetu, tunapigania haki ya wanachama wetu. Kwa hiyo mimi kama katibu wa chama ninawaomba wanachama na viongozi wote wa jimbo la Iringa mjini, hakuna kuogopa, hatutaogopa, huu ni mwanzo. Lakini ninapokwenda kumalizia, ndugu waandishi wa habari pamoja na wanachama mliopo hapa, mimi ninasema kongamano la vijana kama tusingekamatwa lingeishia Mbeya na lingeishia Mbeya. Lakini kwa hiki ambacho jeshi la polisi limelifanya kongamano la vijana wa Chadema kuwa published karibia dunia nzima. Kwa hiyo siasa walioifanya jeshi la polisi wamekisaidia sana chama chetu kukua, na tutembee kifua mbele. Siasa waliotusaidia polisi kuifanya ni siasa kubwa sana kuliko tungekwenda kwenye kongamano la vijana pale Mbeya. Kwa hiyo tuwaambie Chama cha Mapinduzi wanatuogopa, na wangekuwa hawatuogopi wangeturuhusu twende tukafanye siasa pale Mbeya, tuishie pale na turudi majumbani mwetu. Lakini kwa hili walilolifanya wamewasha moto, na wakuuzima huu moto hayupo.
Kwa muda mrefu sana jimbo la Iringa mjini kumekuwa kuna kero kubwa. Chama kimekaa kimetafakari, wajibu wa vyama vya siasa ni kushughulika na matatizo ya wananchi. Kwa hiyo tumekubaliana kama chama kwa pamoja kumshtaki mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini kwa kutengeneza magenge ya kihuni ya wala rushwa migambo, na migambo hao wamewaunganisha pamoja na polisi, wanapiga machinga, wananyang'anya bidhaa za machinga, wanakula rushwa ovyo ovyo, wanapiga watu, hawachagui. Migambo wa kiume wanapiga dada zetu wa kike, askari migambo wanawapiga, hawachagui na hawaelewi ni muda gani unahitaji kufanya kazi. Kama chama tumechoka na huo unyanyasaji kwa muda mrefu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mkurugenzi na madiwani wameshindwa kutatua kero ya wafanyabiashara wa machinga. Sisi kama chama tumeamua kumpeleka mkurugenzi mahakamani.
Ili iwe fundisho, na tunamwambia manyanyaso ya wananchi wa jimbo la Iringa mjini sasa basi. Tunataka tumpeleke mahakamani akatuambie sheria gani anaitumia kunyang'anya mizigo ya machinga saa 2 usiku, saa 3 usiku, saa 4 usiku. Huu ni wenda wazimu, na kama chama hatuko tayari. Kwa hiyo tutampeleka mahakamani yeye mkurugenzi na madiwani wake wakaeleze umma wanatumia sheria gani kunyanyasa wananchi wetu wa jimbo la Iringa mjini.